Ni bahati nzuri mmekuwa na serikali sikivu yenye unyenyekevu na kuwajali wananchi wake. Kila tunapotaka kuanza utekelezaji wa kuweza kushinikiza matumizi ya mashine, tunaomba tupate elimu na serikali yenu inawakubalia na hapa muda wa kutosha kuwapa elimu. Hili limefanyika mara nyingi sana. Sasa niwaombe, ifike wakati tuone na sisi haja ya kuunga mkono serikali. Tumekuwa tukizungumza hapa kwamba TRA wamekuwa na kauli kali na nini, wanabambikia mtu mapato wakati wa makisio ya kodi. Sasa njia pekee ya kutokubambikiwa kodi ni kutumia mashine ya EFD, kwa sababu itaonesha sahihi kwamba ni kiasi gani ambacho umeweza kuuza.
Unapouza ukitoa risiti halali hutakuwa na shida. Lakini pia unaponunua bidhaa au huduma, dai risiti. Hivi ikifikia wote tunadai risiti, maana yake ni kwamba mtu asiyetoa risiti hatauza. Sasa huko ndio tunaenda. Kama hutatoa risiti, maana yake ni kwamba watu hawatanunua bidhaa kwako au huduma unayoitoa. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu wafanyabiashara, mtoe risiti halali kulingana na kile ambacho umekiuza au huduma uliyoitoa.
Muuzaji ikitokea kwamba ameuza akasahau au akutoa risiti kwa makusudi, atatozwa faini ya 20% ya thamani ya bidhaa alizouza au ya huduma aliyotoa, au atatozwa faini isiyozidi milioni 1.5. Lakini vile vile kwa mnunuzi naye asipowajibika kudai risiti, faini yake yeye itakuwa ni 20% ya thamani ya bidhaa aliyonunua au ni 30,000. Kwa hiyo tutalinganisha sehemu hizo mbili.
Changamoto ambazo tuliweza kuziona, ndio maana tukaamua kuja na kampeni hii, ni kwamba wafanyabiashara wengi wamekuwa bado hawatimizi wajibu wao kwenye kutoa risiti, wakiwa na visingizio mbalimbali, wengine wakisema kwamba bado hawajapata elimu, japokuwa elimu tumeendelea kutoa kupitia semina na vipindi vya redio mbalimbali. Lakini vile vile wanunuzi walikuwa bado wengine wanasema hawajui kwamba wewe wenyewe wana wajibu wa kisheria wa kudai ile risiti, walikuwa wanajua hilo ni swala la mfanyabiashara. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tulikuwa tunaiface. Lakini vile vile wafanyabiashara wengi wamekuwa wakiacha watu dukani ambao hawajui kutumia zile mashine.
Kwa jina naitwa Tobias Mwanakatwe, ni mmoja wa wafanyabiashara hapa Singida mjini. Nawashukuru TRA kwa kuzindua hii kampeni ya Tuwajibike ambayo inatutaka sisi wafanyabiashara tuweze kutoa risiti kwa kutumia mashine za EFD. Kimsingi utoaji wa risiti ni jambo la muhimu sana, kwani tunaisaidia serikali kwa ajili ya kuongeza mapato. Kwa hiyo nasisitiza wafanyabiashara wenzangu tuendelee kutoa hizo risiti kwa ajili ya kuisaidia serikali ambayo inasaidia kujenga miradi mbalimbali ya maendeleo.
Naitwa Victor Soka, ni mfanyabiashara wa soko kuu. Kwanza kabisa nawashukuru TRA ushirikiano walioonyesha kwa wafanyabiashara. Mwanzo sisi kama wafanyabiashara tulikuwa tunaona ni maadui, na sasa hivi kwa elimu waliotupatia kweli wamekusudia kushirikiana na wafanyabiashara kujenga nchi yetu.
Naomba mamlaka ya kodi ipanue wigo wa kukusanya kodi ili isije ikawa ni yule anarudiwa kila leo ndiye alipe kodi, lakini tukishirikishana na wafanyabiashara nafikiri inaweza ikabadilika hii kodi wanaokusanya sasa hivi wakusanya kodi kubwa zaidi.